Nandy kwangu mimi kwa watoto wa kike ni the best. Ni msanii ambaye anajua kuimba, ni msanii ambaye anajitunza na heshima na nidhamu. Nasema sijui mziki wake mzuri, unasikiza na kila mtu. Kwanza anajiheshimu, hata challenge zake unaona kabisa yes, huyu mwanamke ameolewa. Kwa hiyo Nandy kwangu mimi the best kwa watoto wa kike Tanzania. Nandy msanii wangu wa kwanza mimi kwa sasa hivi, kizazi kipya. Nandy ndo msanii namba moja. Ndo anakuja Zuchu na wengine wao.
Namba moja Nandy.
Namba moja Nandy.
Namba mbili.
Zuchu.
Tatu.
Sitaki kujua, wewe mwenyewe utaorodhesha huko chini. Mimi nimekuambia watatu au wawili. Kwa hiyo kuhusu Nandy, mimi msanii wangu pendwa, kwanza nampenda yule mdada, pili anajielewa, na heshima na nidhamu, tatu yuko na muuni mwenzetu. Au sio bana? Nakubali mziki wake mzuri, unasikiza kila sehemu, anajitunza, anavaa vizuri, yuko smart kwenye interview zake, hana maneno maneno mengi, hata ukimtakatia, ukimwatakia ataki, ukimtukana, ukimsumba. Nakumbuka kuna kipindi hapo uchafuni alijaribu kumchafua chafua hivi, hakuwa biza na kuwajibu, maskini ya Mungu kawaacha. Mwisho wa siku Nandy huyo anafanya vizuri, bwana yake anatembelea range. Nani kama Nandy? Hao wengine wanatembelea range, si mpaka waongwe.
Wakina nani?
Nandy anatafuta mwenyewe na kina nani wajue huyo msanii wenu namba 2 huyo, mara mwisho pale yani Nandy kamnunulia range bwana wake, na wao wakaposti Zuchu na range.
Wakina nani? Sijui.
Haya, wewe umeshakutana na Zuchu na range wapi? Hiyo ilikuwa kiki tu wamzime Nandy. Sasa Nandy aimbi mziki, ndio watu peke yake ana kiki mtandaoni. Unatamasiana Nandy wewe. Yule mganga wake mzuri.
African Princess.
Sasa je? Hao wengine wanalukaluka tu kama Masai. Mara washikane vitovu, washikane nini, washikane. Wewe umesema Nandy mziki wake anashikashika vitovu, mara sijui una mchumo, sijui nini titi sijui umeinama unamshikashikia kiuno, wewe umesema anafanya mambo hayo. Akionekana kwenye stage tu, wenyewe tunapiga kelele. Hajashikwa na Billnass wala nani. Akionekana kwenye stage tu, mashabiki wake hawa. Sasa wewe mpaka ushikoshuka saa ngapi? Ndio boost mziki. Unakumbuka alipigwa kopo Songea? Akamwagiwa mchanga sijui wapi sijui. Watu hawakufagilie.
Alipiga kopa au sio?
Songea.
Ile siku bahati mbaya lakini.
Alipangua ile. Sema naye mtamu Zuchu. Mtamu. Lakini ile kopo ingempata angefurahi.
Ile ni bahati mbaya.
Bahati mbaya kivipi?
Katika vibe la mashabiki labda.
Wewe umeshamwona Nandy yupo kwenye stage amerushwa rushwa vitu? Wewe vipi bana? Wajitambue, waache maneno yao ajabu ajabu. Mafans ndio wako mikoani huko huko mnaowatukana hao. Mnaona hawana maana. Hapa kimjini mjini sawa, lakini mafans wako mikoani. Mnawatukana kila siku, mnawaona hawana akili, mnawafanya hivi, mnawafanya hivi. Haya, mwisho wa siku mnapigwa makopo. Mnarushwa michanga. Kuna show moja alishindwa kufanya, alimwagiwa mchanga. Sijui ilikuwa wapi sijui. Shida tupo.
Okay, tumeona WCB Wasafi wakimtambulisha msanii wao mpya D-Voice, msanii ambaye wa Singeli.
Kabla hujaendelea, sawa. Lebo kubwa international kama ile unamsainisha msanii wa Singeli na kuja clean. Who is Singeli?
Tunapush muziki wa Singeli kwenda international.
Sio kweli. Singeli iko na Singeli na nafasi yake.
Watu wanaambia kwamba hawakustahili.
Okay, kwa hiyo Singeli ndio apate BET.
You never know.
Singeli achukue tuzo za Trace kama aliochukua yeye.
Inawezekana.
Singeli achukue tuzo kama za Makonde tuzo, hat-trick tatu. Baba, hata sisi Konde Gang hatuwezi kumweka mwanamuziki wa Singeli hata siku hii. Singeli ya nini sasa? Singeli ni muziki wetu wa kiutamaduni wa hapa hapa. Na wasanii wetu wa Singeli wanaopush kweli muziki. Wao watakuniambiaje? Watakuniambia nataka kupush muziki wa Singeli? Singeli wanapiga show Ulaya. Mzee wa Bwax mara mwisho ametoka India. Sawa. Dulla Makabila kafika hadi Uingereza, Singeli hiyo.
Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba kafika hadi Marekani, wapi sehemu kibao tu. Wasanii kibao wa Jerumani, wasanii kibao wa Singeli wanapiga show Ulaya.
German.
Ehe. Huyu anataka kupush muziki gani tena? Aache kujidanganya, awaachie wenye Singeli yao. Yeye apige Bongo Flava yake ashindane na kina Harmonize huko. Mbona kutukimbia huko? Vita imeisha huko. Sasa Harmonize ukitaka Singeli tunadondoka Singeli. Rayvanny na Harmonize kuna ngoma la Singeli tunakuja. Chukua hiyo.
We, Rayvanny.
Tunakuja kupiga KO wote.
Tukisalia hapo kuhusiana na msanii mpya wa WCB, watu wamekuwa wakitoa kongole kwa Diamond kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anainua vipaji, hata hawa wasanii kina Harmonize, Rayvanny na wengine wamepita kote kwa Diamond.
Wewe toa mambo wewe toa kauli yako kunyanyua vipaji. Kuna nani ananyanyua vipaji?
Diamond
Ananyanyua vipaji Alikiba, anyonyi. Wala walipisheni hela.
kunyanyua na kunyonya kuna tofauti.
Toa mpango wa kunyanyua. Anamnyanyua nani mwisho wa siku anataka maokoto?
Tumemuona Harmonize hapa.
Mkataba mimi na wewe milioni 100. Mimi nikishakuwa na kushikashika ndevu unaurudia mkataba milioni 600. Si ndio? Wewe vipi bana?
Kwa hiyo anaambia ule anyanyua na wasanii, anyanyui vipaji.
Angenyanyua vipaji angekuwa anajishirikisha kupiga collab na wasanii wa nje. Mbona wasanii wa nje wa hapa hapa Tanzania hapa piga nao collab na piga collab na wasanii wake? Wewe ushajiuliza hicho kitu?
Kwamba
Nakuuliza hivi, umeshamwona Mwambino anapiga collab na msanii wa nje wa Wasafi?
yupo Jinako,
Jinako, ile Jinako ile nyimbo toka mwaka jana sasa kwa taarifa yako. Kuna nyimbo Mario Nani?
Jux, Jux.
Jux familia.
Basi ndio nje ya Wasafi, haipo Wasafi, haipo Wasafi.
Familia. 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 Mbona nyimbo na Mario watoi?
Nani?
Huyo huyo.
Kwani nyimbo ya nani?
Mbona apigi na Darasa?
Ipo karibu na Billnass.
Mbona apigi na Nandi? Mbona apigi na Nandi?
Utaratibu unafuatwa.
Mbona apigi collab na Billnass? Utaratibu gani?
Tumeona juzi kati jana juzi sijui.
Babu, yale matamasha yake yale pale anawaokota okota, wakishachukua chao wanapiga show, tamasha likiisha kimpango wako wewe. Hatukujui.
Lakini juzi kati wameweka wazi kwamba kuna collab baina ya Billnass pamoja na Diamond.
Mara ya mwisho alikwambia na collab yeye na Chidi Benz Mwanza, unakumbuka?
Imetoka.
Iko wapi?
Imetoka.
Iko lini? Lini?
Binadamu bwana, hujasikia? Binadamu bwana.
Kolabo ya kwake yeye na Chidi Benz Mwanza, wanazindua Wasafi. Walisema kabla ya kwenda kupiga show mkoa wote kuna kolabo ya yeye na Abdukiba na yeye na Chidi Benz. Iko wapi? Tatizo lake nyinyi hamkumbuki data zenu.
Tunakumbuka, lakini system, vitu vinaenda kwa system Ding'ano.
System haya sasa matamasha ndio yanaisha haya. System tena inakuwaje? Amesema matamasha yanavyoanza.
Unataka kuniambia kama matamasha kisha hamna collab.
Kianza ndo tuna maana yake sio wanatakiwa wapushi upepo. Kama angepiga collab na Chidi Benz na Abdukiba ingekuwaje? Kwa hiyo kapita hivi.
Unataka kuniambia
Kaja kupiga collab hame iko wapi hame? Haya, hii ngoma sijui komando kimando kimando kimando, yani ndio imepepea.
amwe Komando.
Wewe unasikia sasa hivi? Hey, wewe unacheza na Harmonize wewe.
Piga trace huko mzee.
Wamekuja na kumtambulisha msanii wao, wamekuja na komando, wamekuja na kumvesha cheni msanii wao, wamekuja sijui na nini sijui nini sijui nini sijui. Hamna kitu. Habari ya mjini single again na sijalewa. Imeisha.
Unataka kuniambia Komando hamna kitu.
Baba wewe unaisikiliza? Aya, wewe nikuulize, umetoka huko sijui Tabata sijui Magengeni Mbungunga ndani huko, umepanda dadala, umesikia hiyo komando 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 kwenye dadala? Mbuzi nini wewe? DJ kawana kila labda redio sijui. Redio ndio na play, lakini wewe kabisa mweka CD yake nda. Wewe sio kweli. Single again iko pale, sijalewa iko pale, ndio habari ya mjini.
Oh, hamna.
Kwanza sasa hivi hata mwendo kasi ukipiga sijalewa watu wanajaa. Kwa dada ukipiga sijalewa watu wanajaa. Hadi kwenye Pamtoni wanaangana huo upepo wao, huu upepo wa nani huu? Wa fulani, mashabiki wako wapi? Fulani, ehe, tupige ngoma zake. Nenda Kariakoo.
Nyimbo gani? Nyimbo gani unakubali?
Kariakoo kila duka la nguo la viatu, sijalewa, single again. Wanajua pale wa Makonde ndo wengi, machinga wako wengi. Piga ngoma komando komando, anue mtu pensi. Ile piga sijalewa pale Kariakoo pale, unamaliza pensi siku hiyo hiyo. Piga single again, unamaliza track siku hiyo hiyo.
Nyimbo gani?
Piga ngoma zako za ajabu ajabu. Machinga wanapita tu, wameshatoka Mtwara korosho zao washauza, wanaenda kule na kupiga single again. Wanakupita hapa hapa walivyokuwa na mbaya wale. Wewe unacheza nini?
Hivi ngoma gani ambayo unakubali?
Biashara zinaenda na upepo. Mimi mwenyewe ofisini kwangu napiga ngoma za Makonde tu mwanzo mwisho. Ndio nazipenda sasa hivi. Lakini nikipiga hiyo chomeka, chomoa. Oya. Mimi na mteja rafiki yangu ana akili zake mwenye heshima zake amekuja pale na wewe. Na kwanza mziki kwa mbali napiga single again. Hata mteja mwenyewe akisaini pale anatikisa kichwa hivi. Ujue kuna ngoma ukizisikiliza au ofisini kuna ngoma ukiiweka hata mteja akija ana enjoy kwanza kuanzia mlangoni mpaka ndani mpaka anaondoka, anajua yes, very good. Biashara hiyo. Safi. Umesoma? Lakini kwacha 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 kwacha. Sio kweli. Hiyo muziki na sehemu yake.